Miaka 4 sasa ujenzi wa zahanati ya Malamba wilayani Mbarali mkoani Mbeya umekwama. Kadhia hii ni maji ya shingo yaliyowafikia wananchi wa eneo hilo, na sasa wameshindwa kuvumilia hili na wanatupa lawama kwa uongozi wa kijiji kwa kutowajibika ipasavyo. Festo Sikagonamo kutoka Mbeya na taarifa zaidi.
Ujenzi wa zahanati ya kijiji hicho ulianza zaidi ya miaka 8 iliyopita. Mpaka sasa bado haujakamilika. Kukosekana kwa huduma hiyo kuna walazimu wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya katika maeneo mengine, jambo ambalo linahatarisha maisha ya wagonjwa hasa kwa kina mama wajawazito.
Na kama mwananchi wa kijiji cha Malamba kuna athari nyingi tunazipata, ikiwemo kwenda kupata matibabu mbali ya kijiji, na unapoenda mbali kama unajua kuna madhara nyingi unapofika njiani, labda usafiri kuharibika na hali ya mgonjwa kuendelea kuwa mbaya.
Lakini je, ni changamoto gani zinasababishwa kuchelewa kwa ujenzi wa zahanati hiyo?
Nasema utekelezaji wa hili zoezi unachangia na viongozi tulionao kwa kutokufuatilia mambo kwa wakati, kwa sababu unajua mwananchi anapochangia kitu anategemea kile anachokichangia kiwe ni vile alivyokifikiria yeye.
Viongozi wa serikali katika ngazi ya kijiji na kata nao wanaeleza changamoto katika ujenzi wa zahanati hiyo ambayo kwa sasa baadhi ya miundombinu yake imeanza kuchakaa kabla hata ya kuanza kutumika.
Halmashauri ikatoa milioni 8, zile hela zikaishia kuwezeka na kusakafu chini tu. Basi toka hapo ikaendelea michango ya wananchi ili kuna kuendelea kusakafiwa mpaka leo hii.
Changamoto iliyokuwa kubwa imesababisha mpaka sasa hivi kuchukua muda mrefu ni ushiriki mdogo wa wananchi, lakini pia na uaminifu wa viongozi wa halmashauri za vijiji.
Mganga mkuu wa wilaya ya Mbarali Dr. Godfrey Mwakalila amesema kuwa serikali inatambua uwepo wa miradi ya zahanati ambayo zinaendelewa kujengwa na kwamba licha ya serikali kuchangia, lakini amewahimiza wananchi kuendelea kukamilisha miradi hiyo.
Ni kweli bado niseme tu wazi, bado serikali inaendelea kutuletea fedha za ukamilishaji wa zahanati. Serikali haijaacha kuleta fedha kwa ajili ya nini? Ya ukamilishaji wa zahanati, isipokuwa haipeleki milioni mbili mbili, inataka ipeleke kiwango fulani cha fedha kama milioni 15, milioni 20, zahanati inakuwa imeisha. Na sisi tunawaahidi kama serikali, watakapomaliza tu wananchi, ni jukumu la mkurugenzi kuhakikisha tunapeleka watumishi na dawa na vifaa tiba.
Zahanati ya kijiji cha Malamba katika kata ya Lwiwa wilayani Mbarali ni miongoni mwa miradi inayofuatiliwa kupitia mradi wa ufuatiliaji wa rasilimali za umma kwenye sekta ya afya ambao unatekelezwa na shirika la Mweko kwa ufadhili wa shirika la The Foundation for Civil Society.
Pamoja na kuyazungumzia haya, pia tujaribu kufanya ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma katika vituo vya afya kama vile kuna zahanati zinajengwa Malamba, Udindirwa kule, kuna Simike, Utengule Usangu, kuna Lugelele pale kwenye kata.
Festus Kagonamo, TBC, Mbeya.